Mkiwa tayari mko nje ya michuano hii, pengine kitu gani hasa mnawaahidi mashabiki kwenye mchezo huo? Mtawekeza nguvu zaidi kwenye mchezo huo, lakini pia kuitafuta ile heshima ya Simba kama ambavyo umezungumza mwanzo?
So you, Suleiman, you're going to play this last game while you are already out of the competitions. How are you prepared, and what do you promise to the fans about the game, tomorrow's game?
Kikubwa tumejiandaa vizuri kutokana na mazoezi ya leo ya mwisho na tukiangalia na mechi ambayo tumecheza wiki hii hapa. Cha kwanza kama sisi wachezaji, jukumu letu ni kutimiza majukumu yetu uwanjani, kuitetea klabu ya Simba, na tunaamini kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda. Kikubwa pia nipende kuambia mashabiki waweze kuwa pamoja na sisi katika kipindi hichi kigumu. Naamini ni kipindi kigumu tumepitia, lakini kutokana na tushaanza kurudi na tushajua ni wapi ambapo tumekwama. Kwa hiyo tunaamini hii mechi hii itakuwa ni mwendelezo wa mechi ambazo zinafuatia katika ligi kuu, na target ambayo tumejiwekea sasa hivi, kwa sababu tumeshatoka katika malengo ya kuqualify, ni tuna focus kwa michezo ya ligi kuu na FA. Kwa hiyo target kubwa sana tumekita katika michezo ya ligi na FA kutetea ubingwa wa msimu katika ligi.
We are well prepared. As you know, us as players, our main responsibility is to play for our team.
Aje kuelekea katika mchezo wenu wa mwisho wa hatua ya makundi?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kikubwa kutufikisha salama mpaka siku ya leo. Tumefanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa kesho. Ni mchezo muhimu kwetu, japokuwa tunacheza na timu ambayo tayari isha qualify, na sisi hatuna nafasi, lakini kwa sababu Simba ni timu kubwa tunahitaji kupata pointi 3 mchezo wa kesho ili tufikishe alama hizo 5, lakini ilikuwa sio malengo, lakini ndio hivyo Mwenyezi Mungu ameshatupangia hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaamini kesho mchezo utakuwa mzuri na tutapambania beji ya timu kuhakikisha tunapata pointi 3 katika uwanja wa nyumbani.
Thank you so much. Questions from the media.
Ni muda mrefu Simba haijapata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani. Hata ukiangalia kwenye mechi zenu kwenye hatua ya makundi hamjashinda mchezo hata mmoja kwenye uwanja wa nyumbani. Na kesho mmesema mnakwenda kucheza mchezo ambao pengine mtaenda kuibua furaha kwa mashabiki wenu. Kwenye hili kwa wachezaji haiwapi pressure? Nini ambacho unaweza ukawaambia au kitu gani ambacho mnazungumza wachezaji kuelekea kwenye huu mchezo ambao ni wa muhimu kwa upande wenu?
Since a long time, Simba didn't get positive results in our home grounds. And then tomorrow you are having a very difficult game. What do you promise your fans? Don't you have any pressure about this?
Cha kwanza sisi kama wachezaji kwa pressure ya mchezo huwa tunaingia kwenye mechi huwa hatuna pressure, kwa sababu kila mechi ambayo tunacheza sisi tunaamini tunapata matokeo, lakini tukiangalia mechi za nyumbani zote tunazocheza tunapoteza, lakini sio kama eti tunacheza kwa under pressure, hapana. Na ukiangalia mechi ya mwisho tumecheza na Tunis tumetoka 2-2, ni mechi ambayo ilikuwa tumesha maintain kuanzia dakika ya kwanza mpaka kipindi cha pili, lakini kipindi cha pili tulipoingia ni baadhi ya mistake ambayo makosa madogo madogo, na tumerudi katika uwanja wa mazoezi tumelifanyia kazi. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukiamka salama na afya njema tutafanya makubwa zaidi ya mechi iliyopita ya experience.
Us as players, we never play under pressure. We play as usual, and if you remember our previous match with Tunis, whose results was 2-2, we discovered some few mistakes which we have worked upon, and tomorrow we promise to change, and we are expecting to do better.
Thank you, coach.